Kiumbe sasa Mungu.
Na wewe ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
So sisi zote ni viumbe wa nani?
Ya wote tunakuwaga wa Mungu.
Wa Mungu. 42 49.
Ya.
Ndio nikakwambia hakuna mtoto wa Mungu, zote viumbe wa Mungu. 42 49.
Lakini tusome Biblia.
Ngoja kwanza Qur'ani soma, alafu nikupe hizo.
Tusome Biblia ili niridhike.
Haya, funga Qur'ani basi, asome Biblia alafu turudi kwa Qur'ani. Ngapi ngapi unataka kwa Biblia?
Tusome katika unikumbuke.
Haya.
Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
Ya.
Alafu utembee pole pole.
Kwa maana jinsi hii,
Tulia, na ndio ukaona ule kaka aliyesema Yesu ni Mungu hangekaa hapa kwa sababu alijua ni uongo. Kaka aliyesema Yesu Mungu alijua ni uongo, akaondoka hapa kwa sababu hii ni imani imeletwa na wazungu wa kutoka Amerika chini ya kanisa moja inaitwa SDA, ili watu waabudu Yesu kuwa ni Mungu mwanaume, tena waabudu Mariamu kama ni Mungu mwanamke akija sasa, kwa sababu ni imani inakuja ikichenjiwa. Kabiriki tulitoa ya moto. Yaani tangu lini tuabudu kiumbe binadamu? Yesu ni binadamu, anayefaa kuabudiwa ni Mungu. Yesu alikuwa akipata matatizo anaomba Mungu amsaidie. Yesu anakaa katika mlima wa Getsemane anaomba msaada kwa Mungu. Mungu gani ataomba msaada kwa Mungu mwingine? 3:16 baba.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hey. Na ehe. Bali mpe microphone.
Sasa nataka niambie huyo mwanae ni nani?
Biblia haijasema nani. Biblia inasema na tulia kidogo.
Akamtoa.
Biblia inasema hivi, nashuhudia mtu yoyote, mtu akiongeza maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuongeza mapigo, na mtu akipunguza maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atampunguzia katika uzima wa milele.
Akamtoa. Aha. Ah. Ah. Aha. Kabisa.
Sasa katika Yohana 3:16 haijatajwa ni nani. Sasa mimi siwezi jiwekea, wewe tuambie ni nani aliyetajwa hapo.
Alafu maandiko inasema mahali pengine, hakuna mtu atafika kwa Mungu bila kupitia kwa hiyo iko.
Bila kupitia
Hakuna mtu atafika kwa Baba bila kupitia kwa mtoto.
hiyo nayo ni uongo, kwa sababu Musa, wakati wa Musa Yesu hayuko.
Iko.
Hiyo itakuwa ni uongo. Utatuambia Musa hataenda kwa Mungu, hiyo itakuwa tulia, hiyo itakuwa ni uongo.
Kwa hivyo
Wakati wa Ibrahimu Yesu hayuko, hawakupitia kwa Yesu. So unatuambia Ibrahimu ataenda motoni, hiyo ni uongo. Hii ni kitu mmefidiwa. It's like a computer, umekuja ukafidiwa, ukadanganywa, ukaambiwa lazima uamini hivi ndio uamini hivi. Hakuna kitu kama hiyo. Mtu hapeleki kwa kupitia kwa mtu. Kuenda kwa paradise unaenda kwa sababu umeamini manabii yale walioleta kutoka kwa Mungu. Musa, wale waliomwamini Musa na yale aliyoleta kutoka kwa Mungu wanaenda kwa Mungu kwa sababu alitekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Ibrahimu alileta habari ya Mungu, wale walimwamini wanaenda kwa Mungu. Kwanza wewe mtu mweusi kwa Yesu, Yesu hakujui wala Yesu hakutambui. Yesu hatambui watu weusi. Katika wanafunzi wake 12 hakuna mtu mweusi, na Yesu hajatumwa kwa watu wote, ametumwa kwa Waisraeli peke yao. Sasa wewe sijui kwa Yesu unaenda wapi?
Yesu ametumwa juu ya mwenye dhambi, hakuna kitu kingine. Ametumwa huku duniani juu ya mwenye dhambi.
Hiyo ni feeding, kwa sababu katika Biblia labda wewe huo unapinga Yesu 15:24 hiyo hiyo, kwa sababu wewe labda huo unaenda against na Yesu. Yesu anasema hakutumwa kwa mwenye dhambi, ametumwa kwa nani? 15:24.
Akajibu akasema,
Alafu huyu ni mjanja, ametoka kwa mtoto, amejua Yesu sio mtoto wa Mungu. Akasoma Yohana 3:16, akaniuliza nani ametajwa hapa? Nikamwambia sijui. Hakujibu ni nani, kwa sababu aliyetajwa hapo sio Yesu. Wala hakuna andiko Yesu amesemekana ni mtoto wa Mungu, hamna. Na anaweka challenge hapa, kama kuna mchungaji bishop akuja anipatie hiyo andiko mahali Yesu aliambiwa wewe Yesu ni mtoto wa Mungu, hamna. Hii ni propaganda inayoendeshwa chini ya Warumi ili kutawala dunia katika fikra ya kiimani. Hamna vitu kama hivyo. Hii ni vitu tulifikiwa. Mungu hazai. Safiri baba.
Akajibu akasema, sikutumwa
Akajibu akasema, Yesu anasema mimi Yesu sikutumwa isipokuwa
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anasema ametumwa kwa kondoo. Wewe sio kondoo, wewe ni binadamu tena wa nyumba ya Israeli. Yesu hajatumwa kwa watu wote. Wewe unajiingiza kwa Yesu na nguvu. Ni sawasawa uende Tanzania.
Yesu nimetumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Sasa wewe ya 13 unatoka wapi? Yesu akienda angalia aone kuna kabila ya 13, atakwambia wewe ondoka kwanza. Sasa mimi sijatumwa kwako. Mimi nimetumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli, na ndio akachagua wanafunzi 12, hajachagua wa 13 wa kurepresent kabila ya 13. Sasa wewe unafanya nini huko? Kwanza tumalizane na hii ya mwana, kwa sababu anakimbia. Biblia inasemaje? 5:9 kitabu cha Mathayo. Baba, nifunze huu kitu.
5:9 Mathayo 5:9 inasema, heri wapatanishi,
Sikiza, Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wapatanishi.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Kuna microphone. Kumbe Biblia ikiona mtu yote anafanya mediation anaitwa mwana wa nani? Weka mic huyu.
Wapatanishi amesema heri wa ya Yesu.
Wapatanishi. Kwa sababu hao wapatanishi, tulia kabla kwa Yesu.
Aha.
Hajataja Yesu hapa. Yaani kichwa yako wewe imefidiwa ni Yesu Yesu.
Ndio,
Pole, lakini ukifuata Yesu wewe ni mfuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukifuata Yesu unafaa kuwa Muislamu kama Yesu. Yesu hakuwa Mkristo, Yesu alikuwa ni Muislamu anaenda msikitini, na Yesu alikuwa anaamini Mungu ni mmoja, sio utatu. Mungu wa tatu, Trinity, ni imani ya Waroma. Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Hiyo ni imani ya Waroma iliyoletwa mkaipokea. Hiyo sio imani ya Mungu. Na ndio unaona ukiuliza mtu athibitisha, hawezi kuthibitisha, kwa sababu ni imani ya Waroma iliyoletewa Waafrika na wakaipokea. Ukaambiwa wewe zini, Yesu anabeba dhambi zako. Wewe ua, Yesu anabeba dhambi zako. Lakini ukizini unapata ukimwi, Yesu habebi ukimwi, wewe unabeba ukimwi. Wewe uone unadanganywa hapo, wewe unadanganywa. Kama anabeba si angebeba kila kitu, mpaka ukimwi ungebebwa, wewe haungekuwa na. Tulia kwanza.
lakini
Maandiko inasema heri wapatanishi, kwa sababu hao wapatanishi wataitwa wana wa nani? Weka microphone. Wana wa nani?
wa Mungu.
Sasa mimi nikipatanisha mtu nitaitwa mwana wa nani?
Mungu
Mimi nimezaliwa na Mungu.
bado.
Nikienda nikacheza mpira nitaitwa mwana soka.
Wanasoka.
Nimezaliwa na soka. Nini maana ya mwana?
Hawa ni unaitwa mwana juu umepatanisha watu walikuwa wamekosana.
Kwa sababu nimefanya kitendo kizuri.
Wewe ni kama mwalimu sasa.
Ehe, kumbe walimu katika Biblia wanaitwa wana wa nani?
Ya. Aha, wana wa Mungu.
Lakini hawajazaliwa na nani?
Wa Mungu.
Yesu alikuwa mwalimu?
Aha.
Hakuwa mwalimu?
Yesu alikuwa mwalimu,
Kumbe wanamuita nani?
si mwana wa Mungu.
Lakini yeye hajazaliwa na nani? Kwa sababu Mungu hafanyi nini?
Wa Mungu. Asai.
Kwa sababu Yesu ni mtoto wa Maria.
Wa Mariamu.
Asante, ubarikiwe baba. 42 49 Qur'an. Hebu enda huko, anacheka tu huyu. Wewe ukipata, wewe unaenda wapi? Pumzika hapa, nataka nikuulize swali. Pumzika hapa nikuulize swali moja. Maanake jana niliuliza sijajibiwa. Nataka nijue kwa nini watu wanatumia tishu kwenda kwa haja. Hiyo lazima nijue kwa sababu maji ndio inatakana. Wewe unakubali alafu unaenda. Alafu kuna ule mwingine, Yesu Mungu alipoona kubaya akaingia mitini. 42 49.
Ufalme wa mbingu na ardhi
Sikiza, Qur'ani inatueleza ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, Mungu mmoja peke yake, hana wa pili wake wala hana watatu wake.
ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Sikiza, Mungu sio kuzaa, Mungu anaumba apendavyo. Malaika sio watoto wa Mungu, ni viumbe wa Mungu. Yesu ni kiumbe cha Mungu. We are the creature of God. Sisi ni viumbe wa Mungu. Ukiona Mungu anazaa, huyo Mungu ni feki. Mungu hazai. Kazi ya Mungu ni kuumba, ndio anaitwa muumbaji, the creator. Wanadamu ndio wanazaa, wanyama ndio wanazaa, lakini Mungu ni creator. Mungu anaumba kila kitu. Safiri.
anampa amtakaye
Sikiza, Mungu anampa mtakaye.
watoto wa kike.
Sikiza, Mungu ndiye anapeana watoto, sio wewe ati bidii yako ndio unapata watoto, my friend. Mungu ndiye anapeana, lakini hao watoto ni viumbe wa Mungu, sio kwamba ati Mungu anazaa watoto.
Huku anaweka pana, ni viumbe wa Mungu, anampa amtakaye. Mariamu akapewa mtoto wa kiume kwa uwezo wa Mungu. Marisia?
Na anampa mtakaye watoto wa kiume, au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike
Au anachanganya watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja.
kwa mtu mmoja.
Mungu anafanya apendavyo. Mungu ni muumbaji, wala hatuna Mungu wawili. Na tena kwa taarifa yako, haiwezekani Mungu ni mmoja na iwe kuna dini mbili, ati dini zote zitaenda paradise. Yaani wewe ni Mkristo utaenda paradise na mimi Muislamu niende paradise. Hiyo ni uongo. Kati ya mimi na wewe kuna mmoja wetu anaenda motoni, kwa sababu dini ya Mungu ni moja peke yake, sio mbili. Mpe maiki. Dini haiwezi kuwa mbili.
Hakuna dini itaenda mbinguni. Wewe binafsi, wewe ndio utaenda huko kwa kesi na Mungu.
Lazima uwe na dini. Dini gani Mungu amependelea wanadamu wawe katika hiyo dini? Kwa sababu Mungu, dini ni njia ambayo Mungu amewaletea wanadamu wafuate. Haiwezekani Mungu ni mmoja atume Yesu akafundishe Ukristo, the same same God atume Muhammad afundishe Uislamu, the same same God atume Musa afundishe Judaism. Hiyo ni uongo. Mungu ni mmoja, alitumana na dini moja, na sisi Waislamu tunasema ni dini ya Uislamu ndio dini ya kweli.
Ya. Na tulikuwa kabila moja.
Tulikuwa huko mwanzo kwa sababu tumetokana na Adamu na Hawa, walikuwa wakizungumza lugha moja.
Wote. Ya.
Kisha wakati wa Babeli lugha zikachafuliwa.
Ya.
Huko ni mbali, tunataka mambo ya dini. Wewe umesema ni Mkristo, mimi ni Muislamu.
Ya.
Qur'ani 6:26. Nimalizie.
6:26.
Naam.
Na hii dini ya Uislamu
Sikiza vizuri. Na hii dini ya Uislamu na dini yeno yawe ibera muule.
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Niyo njira ya Ngai waku. Kumbe Uislamu ndiyo njia ya Mola wako. Mpe microphone. Anataka umuonyeshe, muonyeshe kabisa, ajisomee na macho yako. Hiyo ni Qur'ani, huda linasi, mwongozo kwa ajili ya watu. Muonyeshe kabisa. Mpe microphone.
Nataka unionyeshe kwa Biblia.
Tulia kwanza, tulia. Wewe si ni Mkristo. Weka mic.
Ya.
Sasa nionyeshe Ukristo ni dini kwa Biblia, kwa sababu sio unafuata Biblia.
Hakuna mahali Biblia imesema Ukristo ndio dini.
Kumbe Ukristo sio nini?
Hakuna dini na Mungu hataangalia dini.
Tulia kwanza. Kumbe Ukristo sio nini?
Ukristo sio dini.
Sio mimi nimesema.
Au na nini sio dini.
Sio mimi nimesema, ni wewe. So Wakristo msije mkanishikashika mashati. Huyu amesema Ukristo sio dini.
Hakuna dini itaingia mbinguni. Roho yako ndio Mungu anahitaji.
Hiyo itakuja baadaye. Tunauliza Mungu 40 40 Qur'an. Wewe nani alikwambia hakuna? Hassan, ungekuwa saa changamka huko.